Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diva the Boss hapa kapewa hongera na mashabiki pamoja na mastaa tofauti tofauti kwa kuweza kuolewa, kwa kuweza kufunga ndoa rasmi.
Sawa.
Tumeona mambo ya cheti na nini na kila kitu. So Diva the Boss bwana ameposti hapa video akiwa yeye pamoja na huyo mume wake na kuja na kusema kwamba mume wangu halali yangu kabisa Sheikh Abdurazak Salum anasema asante kwa kunioa na kunifanya kuwa mkeo halali kabisa. Jamani, nakupenda sana, yaani mume wangu nakupenda mno. Can't wait for our Nikah celebration ya Abduli wangu.
Sawa.
Naona bwana. Baada ya kusema hivyo, Baby Naja akaja akasema hongera sana mami wangu, ikawe heri insha Allah. Baby Naja
Okay, Baby Naja, Eliza.
mke wa Kamixlizer, au sio?
Yep.
Diva the Boss akaja akamjibu Baby Naja kwa kumwambia kwamba thank you, namuweka katika kamati na kuweka katika kamati letters ndio naongeza watu, kwamba thank you na kuweka katika kamati letters ndio ndo naongeza watu. Baby Naja akaja akasema kwamba sawa baby, limepita hilo, bila shaka nitakuwepo.
Diva.
Diva the Boss akaja akamjibu Baby Naja kwa kumwambia kwamba nakupenda sana. Baby Naja akaja akamwambia nakupenda zaidi Diva wangu. Diva the Boss akaja akaweka emoji za makopakopa. Baby Naja akamalizia kopakopa pia.
Diva yani mbona yuko moto mpaka na kamati anaunda.
Yeye.
Yani yeye yani sasa hapo mbona atulie, afu hawa sio Waislamu hawa.
Lakini mwanamke si ndio alikuwa anatakiwa atulie.
Ndio mwanamke usijiweke kimbelembele. Itakuwa tulie, yani kamati si ni mwanaume ndo anahusika. Sasa mbona tupa wasiwasi dada yetu?
Sasa huyu ndio anatakiwa atulie. Ujioa, utajioa.
Jamani, Sasa mwanaume hajaposti, Kule umeshaanza na kamati, na kwenye kamati.
Utajioa. Wewe umeshatengeneza kamati.
Jamani Diva. Haya bana, sisi tusiongee sana ndugu yangu, tukaonekana naingilia mahusiano ya watu. Lakini mwanamke utakuwa utulie, ukishachumbia, yani wewe umeshaolewa, inabidi utulie, yale mengine yanabaki ya mwanaume. Au Diva ule usoja pia ule machino ujuaje, nakwambia nachagua watu ambao nawajua mimi ambao watakuwa classic, usiletee mimi kwa sababu mimi ni star, mimi ni maarufu. Kwa hiyo
Unajua anaweza akawa anamwambia hivyo ndani kwamba sikiliza, usinipeleke pupa mwisho wa siku kesho nikashindwa kwenda kutangaza mimi ni star.
Kwa inabidi mimi nichague watu ambao, kwa sababu Diva si kaonekana, so unajua mitandao mimi wanavyonifuatilia. Waza sio kwamba Diva sherehe yake ilibuma kwa sababu watu ambao walikuwa ni local. Kwa hiyo mimi nachukua mimi classic wale ambao nawajua mimi, niache shughuli ya kamati napanga mwenyewe.
Benaji kina Dida.
Fred Mnyabei, yani matajiri tu, Mbosi, Mondi, kina Jose Kusaga, hao ndo nataka kina Uncle Shamte.
Usishangae zaidi. Diva the Boss akapeleka mwaliko kwa Diamond wakati mwanamume ndo alikuwa anataka kupeleka.
Yeah, yani zile zote maswala tu ya mialiko yote. Yote, yani Diva sema kwamba yani kulingana na ustaa wake anaweza akachagua watu. Akachagua watu akuja pale kwake. Kwamba sasa na wewe
Sasa ni kama Shiro alivyofanyaga kwa Uchebe. Walikuwa wapo ndugu wengi, yani wote wa Uchebe, hamna mtu aliyekuwepo wa Uchebe.
Yesu unacheka ule mastaa tu. Yeye ndo alikuwa anapiga simu Shilole. Diamond nakuomba uje basi hivi na hivi. Kwa sababu Uchebe angeanzaje kumcheki Mondi? Uchebe mtu alikuwa ajua.
Nasikia sijui hata wazazi wa Uchebe walikuwa wapo.
Nifanya tu mimi kuonaga tu wasanii tu yani wakina Jux wakina nani na nani.
Alikuwepo yani Uchebe peke yake.
Kwa hiyo nafanya tu kishikaji. Wale kutoka kwa sababu na ukija, jamani sisi acha tu toane tu maskini kwa maskini. Kwa sababu unajua bana ukioa kwa tajiri, mpaka kwanza mpaka wazazi sasa wazazi wako wanakuja hivi nini wako sasa waje mimi star
Unapanda kichwani. Sasa wazazi wako. Sasa wazazi wako kutoka kijijini wanakuja kuaibisha.
Kutoka kijijini kule watuletee mara na majembe, mipini ya majembe si ni nini, si mtoto anaolewa ya nini sasa. Kwa hiyo inakuwa sio shikaji.
Watakuja hivyo hivyo hata kama bwana wachafua chafua.
Kwa hiyo inabidi waanze mimi kunicheka.
Hata watu walikaa kijijini.
Ndio wapo mdada wa hivyo of course, lakini kuna mdada mmoja nilikuwa nasoma sehemu, alimkataa mwanaume wake. Yule mwanaume alikuwa na pesa na alikuwa anataka afunge ndoa. Yule mwanamke, yule mshikaji alikuwa anaishi mtaa wa watu wenye pesa, lakini pia mshikaji alikuwa na pesa na miradi. Wiki moja kabla ya kufunga ndoa akawa amempeleka kwao, manake kwao na mwanaume, kwa wazazi wake. Alipofika pale mwanamke akamkuta mama anapoishi maisha mabaya sana. Alafu mshikaji mbona kwake nilikuwa najua labda atakuwa pia kwa mamake patakuwa ni classic. Yule mwanamke baada pale akamwambia hivi, mimi siwezi kuolewa na wewe kama unaonyesha tabia ya hivi. Yaani kwako palipo pazuri hivyo, alafu nyumbani mama anaishi pa hivi, maisha magumu hivi. Siwezi kuolewa na wewe. Kama unataka kunioa mimi, Mjengee mamako nyumba classic nzuri kama unavyoishi maisha yako hayo, alafu utakuja unitafute baadaye endapo utaridhia tena kuolewa na wewe. Akawa amechapa mwendo. Hao ndio wanatakiwa. Mwanamke anapata uchungu, unaonekana huyu hapa hajali ndugu zake huyu. Wewe unajipenda alafu ndugu na wacha wako obvious.
Sasa kwamba Diva the Boss akaja akasema jamani, thank you so much kwa wote mlionitakia heri. Sasa kwamba sasa dada, twasubiri mwaliko tu. Diva the Boss akaja akamjibu kwa kumwambia, nimwambiaje huyu? Nimwambia kwamba yes mami, lazima uwepo my beautiful baby sister, lazima.
Kwenye kamati. Diva na soti watu wake. Muhimu.
Anamwambia lazima uwepo.
Lazima uwepo. Sawa?
Sasa kwamba inshallah. Yapo mwingine akaja akasema ndo nimeamini, hongera sana mwaya ise. Diva the Boss akaja akasema thank you so much, lazima harusi mje wanangu wenyewe. Ukicomment utaambiwa lazima uwepo kwenye harusi.
Na mimi nitakuja ni comment baadaye. Diva yani lazima uwepo. Yaani mimi lazima, unaona leo ana furaha sana. Lazima uwepo. Kwa Diva hata chakula kitakuwepo, msiwaze.
Yeye akaja akamwambia nasubiri simu yako. Diva the Boss akaja akamwambia sawa mpenzi. Uko kwenye kamati kuu, usijali. Lazima simu ziite. So akamwambia uko kwenye
Kwenye kamati kuu.
kamati kuu.
Kwa kweli Diva. Hata simwamini. Simwamini Diva kwa kweli.
Hatari mwanangu. Hatari.
Itakuwa ni kweli kweli. Mambo kama yanaanza kunipa wasiwasi. Hatari.
Huyo sasa kwamba umeshaolewa tena mumeo anajiita shehe. Kwa hiyo manywele ya kubandika, kwa hiyo hayo manywele ya kubandika hayafai tena. Utaogaje kwamba utaogaje janaba shogangu? Alafu ni haramu kubandika nywele kwa mwanamke wa Kiislamu. Utajuta.
Tabadilika.
Utabadilika.
Anaanza kuvaa ushungi. Unajua ukishakuwa mke wa mtu sasa kuna stara lazima iwepo nini, atabadilika, ataambiwa kwamba ise kiutaratibu manywele haya hatakiwi, si ni nini, unavaa hivi hivi na hivi. Hivyo yani.
Huyu hapa akaja akasema vipi mimi bwana Duli hapa umenisahau? Diva the Boss akaja akamwambia kwamba uko kamati kuu kabisa. Ndo unayepanga sherehe nzima. Huyu hapa akaja akasema vipi kuhusu Duruvani? Duruvani yuko busy na shughuli. Duruvani wangu tena ndo roho yangu, namtegemea sana katika shughuli yangu.
Wote na kazi yani wote. Na mimi lazima niwe nipate kazi kwa Diva. Diva vipi?
Sasa kama
Wewe ndo mgawa vyombo. Mimi nitakuwepo pale. Wewe ndo mgawa vyombo mkuu nakutegemea. Yaani yeyote atakaye comment wewe utakaa vijiko. Diva. Ngela mama.
Hatari sana, hongera bwana.